Mheshimiwa Ighondo Ramadhan Abeid, swali la nyongeza.
Na kushukuru Mheshimiwa Naibu Spika pamoja na majibu mazuri ya Naibu Waziri. Ninayo maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya kutoka Singida mjini kupitia Kinyeto hadi Sagara eneo la Kinyagigi, eneo linalounganisha kijiji cha Minyaa na Kinyagigi, ilikatika kabisa, ilikuwa haipitiki wakati wa mvua, ambapo maji hujaa inakuwa kama bwawa vile. Lakini pia barabara inayotoka Makuro kuelekea Diagwa nayo pia ilikatika kabisa, ilikuwa haipitiki kutokana na utengenezaji wa kiwango cha chini ya kiwango. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha barabara hizi zinapitika wakati wote, hasa wakati wa masika? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, je, Naibu Waziri yuko tayari kuambatana na mimi wakati wowote kuanzia sasa kwenda kutembea jimbo zima kuona uhalisia wa barabara za jimbo lile zilivyo hoi na zilivyokuwa hazipitiki?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa David Ernest Silinde, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ramadhani Ighondo, Mbunge wa Singida Kaskazini kama ifuatavyo. Jambo la kwanza ambalo Mheshimiwa mbunge ameuliza ni upi ni mpango mkakati wa serikali wa kusaidia hizi barabara ziwe zinapitika wakati wote. Nimwambie tu Mheshimiwa mbunge kwamba mpango mkakati wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunakarabati, tunatengeneza na tunaanzisha barabara mpya ili kuhakikisha tunatoa hiyo huduma kwa wananchi kwa wakati wote. Na ndio maana katika bajeti ambayo imetutengea sasa hivi kuna ongezeko la fedha, na moja ya hiyo ongezeko ni kuhakikisha kwamba tunakwenda sasa kuzitoa, kwa sababu tuna barabara za aina tatu. Kuna barabara za lami, tuna barabara za changalawe na barabara za udongo. Asilimia kubwa zaidi ya asilimia 80 ya barabara zetu ni za udongo. Kwa hiyo lengo letu sisi kwa awamu ya kwanza chini ya rais wetu wa awamu ya sita ni walau tuifikie nchi nzima kwa kiwango cha changarawe kwa asilimia 50. Ninaamini kabisa tukifikia hilo lengo, tukijenga na madaraja, ninaamini kwamba huu uharibifu ambao unasababisha hizi barabara zisipitike wakati wote tutakuwa tumeutatua. Kwa ikiwemo katika jimbo lako la Singida Kaskazini. Lakini jambo la pili, kuongozana na wewe Mheshimiwa Naibu Spika, niko tayari. Bahati nzuri nilishafika Singida Kaskazini, ninafahamu miundombinu yake, ninafahamu changamoto zake, na nilikwenda wakati ambapo ni msimu wa mvua. Kwa hiyo tutarudi tena tukafanye kazi, kwa sababu huo ndio wajibu ambao tumedhamiria kuufanya. Asante.